Na ukiangalia hata mechi ya kwanza, yani hawaanzi kama timu inayocheza kimataifa, lakini wanakuja kushtuka tayari muda ushakwenda kipindi cha pili. Sasa unapokutana na timu nzuri zaidi, wakifanikiwa kupata goli kipindi cha kwanza, goli la kwanza la pili, inakuwa ngumu sana kurejesha. Kwa hiyo tunaombea mema mechi inayofuatia tunawatakia kila laheri, basi na wenyewe waweze kuingia makundi kwa mara ya kwanza kwa kipindi cha miaka michache iliyopita. Yes.
Ushindi ambao umeupata wa mabao 5, mechi iliyopita walipata ushindi wa mabao 4. Unaizungumzia labda ni timu ya aina gani ambayo Yanga kaipata? Sababu maneno yameanza kusemwa kwenye mechi ya kwanza, mashabiki wa Simba walikuwa wameshaanza kusema kwamba Yanga amekutana na timu dhaifu. Kwa upande wako ulivyoiona Zalan na ulivyoona Yanga vile ambavyo wanacheza uwanjani hapo, unahisi huo udhaifu umeuona wewe hapo kwenye mechi ya leo?
Blaza, hii ni Champions League. Katika hali ya kawaida mpaka timu inakuja kucheza Champions League sio timu ndogo. Inaweza ikawa ndogo kwa sababu ya ugeni kwenye mashindano, lakini mara zote timu kubwa zinadhalilishwa na timu ndogo. Kwa hiyo Yanga sio wabovu na Zalan sio wabovu sana, japo walikuwa kama wanaogaoga. Lakini pia Yanga mpata advantage ya kucheza mechi zote nyumbani, hiyo nayo imemsaidia. Kwa hatujui Zalan wakiwa kwao wanacheza vipi. Yes.
Maneno yako hivi kwamba Yanga kakutana na timu ambayo inatoka kwenye nchi ambayo ligi yake haina ukubwa hivyo, haina ubora kihivyo, ligi ya Sudani ya Kusini. Wanakuambia kwamba nimesikia mashabiki lakini sasa wa mnyama ambaye wewe ndio unashabikia, mechi zijazo zitakuwa ngumu sana kwa Yanga. Tunajua kwamba ana mawili, akutana na St George ama akutana na Al Hilal. Kwa upande wako unaonaje katika hizo timu mbili, mmoja wapo ambaye itaenda kukutana na Yanga?
Mechi itakuwa ngumu. St George ni wazuri, tuliwaona walivyocheza na Simba. Al Hilal ni wazuri, kwa hiyo Yanga wajipange. Yanga sio wabaya, lakini watakapokutana na timu ngumu kama St George au Al Hilal inabidi wajipange zaidi. Yaani wajua Yanga inakatika sana nyuma. Ukiangalia hata leo yani ni kama beki ni kama bado haijajitambua. Bado wana zile kucheza kwamba tunacheza na Simba, tunacheza labda na timu ya Bongo, lakini kikubwa tunaombea kila laheri. Yes.
Fiston Mayele mechi mbili mfululizo anatupia hat-trick. Mwana Simba, unamzungumziaje Mayele ikiwa ni kwenye mechi tu ya Ngao ya Hisani alikuweka pale, alikupiga bao? Unamzungumziaje Mayele na moto huu ambaye ameanza nao kwenye ligi lakini pia kwenye michuano ya kimataifa?
Kwa mtazamo wangu mimi kwa sasa hivi kwa ligi ya Tanzania bado hatuna mshambuliaji bora kama Fiston Mayele. Lazima tumpe credit zake kwa sababu hashindi tu mechi za kimataifa, kila mechi hata ya ligi kuu anashinda. Kwa hiyo ni mzuri, na kwa sasa sijaona striker bora kama Mayele kwa ligi ya Tanzania. Yes.
Mnamzungumzia yule Phil, Moses Phil kwa upande wa Simba. Unahisi Phil bado hajamuingia Mayele au hamuingii Mayele?
Phil ni mzuri, lakini Mayele amepata muda mwingi wa kucheza. Amecheza msimu uliopita, amekuja msimu huu. Phil anaanza vizuri, tumemuona ana score kila mechi anayocheza isipokuwa ya juzi. Kwa naye anakuja, anaweza kawa mzuri zaidi kuliko Mayele au akawa wanakimbizana hapo, lakini Mayele tumpe heshima yake kwa sasa.
Mmoja kati ya mchezaji ambaye anazungumzwa sana sasa hivi kwenye ulimwengu wa soka ni kutokea pale Manchester City, anaitwa Haaland. Mbona watu wanaanza kumsukumizia na Mayele? Unahisi ni haki hiyo watu kumsukumizia Mayele na Haaland wa Manchester City? Ameweka tena leo.
Blaza usimdharau Haaland. Mayele kibongobongo anafanya vizuri, lakini huwezi kumfananisha na mchezaji wa ligi kuu ya Uingereza, haiwezekani bado. Na angekuwa mzuri zaidi kama hao bado angeitwa timu ya taifa, lakini hajaitwa. Kwa hiyo kibongobongo ni mzuri. Yes.
Wananchi wanakuambia wanatamani sana kimataifa kwenye mechi za hizi za kimataifa wapate nafasi hata wakutanishwe na Simba basi kwenye mechi yoyote. Unaizungumziaje hiyo?
Blaza, naomba nisiongee zaidi.
Ila utafanya nini?
Inapokutana Yanga na Simba, mimi always ndakuwa mnyama. Na natamani sana tumfunge Yanga kwa sababu ni muda mrefu hatujamfunga. Yes.
Asante sana.